Wamuthende ni fire si fire? Wamuthende ni fire si fire? Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende.
Ah, so guys, definitely by now you've seen campaigns za hizo by election. Campaigns hizo by election. So leo kama alikuwa ameenda kukampenia mtu anaitwa Wamuthende. Kwa podium, Wamuthende ni fire si fire. But imenichekesha. But imenichekesha ni part yenyewe amesema wacha nione kura ya Wamuthende, Wamuthende. Akafika mahali hewa ikamwisha ile kila style ya Wamuthende, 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 Wamuthende. I don't know what's funnier. I don't know what's funnier, the name or how the person is saying it. I don't know. Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Wewe na Wamuthende one time. Tokeni hapa na Wamuthende. Mwende home. Wamuthende wewe. One time twende so. Kindly follow me on Instagram and Facebook. On Facebook, you people have stopped following me on Facebook. Make sure you follow me on Facebook and purpose to register as a voter if you haven't. Na nawapenda sana. Sasa hivi ukinikosea nakutusi Wamuthende.
Wamuthende ni fire si fire? Wamuthende ni fire si fire? Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende.
Unaona hii by election ya Mbeere North? Najua by election Ruto ndiye aliiweka hapo specifically ama purposely, Ruto ndiye aliweka hiyo by election. Na mkikumbuka vizuri, Embu County ndio the only place Ruto ameenda Mount Kenya akakuwa booed. Na siku ya maandamano ndio ilikuwa the most hostile county in the whole country. Embu ndio watu walifanya vituko. Hata tuseme Mount Kenya, Embu ndio ilikuwa the most hostile. Kumaanisha hiyo ni place yenye Ruto alikaa hivi akasema, he, Mount Kenya, Embu County ndio hostile kabisa. Ruto akakaa chini akajiambia, wacha ni force by election. Ruku alikuwa MP, akamtoa akampea CS, akaforce by election Embu. Nisikizeni vizuri. Riggy G amekuwa akiincite watu wa Mount Kenya na amekuwa akisema huku Ruto hawezi kuja nini, Ruto hawezi fanya. So Ruto anataka kugauge kama anaweza fanya campaign Mount Kenya, na ile place anataka kugauge nayo ni Embu. Sasa unaona ametuma timu yake pale wa campaign. So ati saa hii place yenye last year waliboo Ruto wakamtusi, wakamuonesha madharau. Saa hii kuna watu wanavaa nguo za UDA na kuna watu wenye wanavaa nguo za DP wenye wanafuata Gachagua. At any chance Ruto ashinde, ile kelele yote yenye Rigathi anapiganga akisema Mount Kenya Ruto hawezi campaign imeisha. At any chance na opposition ishinde, Ruto apate kura kidogo, Ruto mahali amekaa State House atajiambia, hawa watu nikirudi na niwaongeleshe 2027 sitakosa 50%, na mimi nikisolidify hii pande ingine na nipate 50% ya watu wa Mount Kenya, two term very early in the morning.
Wamuthende ni fire si fire? Wamuthende ni fire si fire? Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende.
Few facts about Mbeere North by-election. Fact number one, Mbeere had a UDA MP, Mheshimiwa Ruku. President William Ruto removed him as an MP and made him a CS. That means the president forced that by-election. That is to test waters. Anataka kujua kama kuna UDA hope imebaki kwa Mount Kenya. Anataka kuprove point like mfanye kitu mnataka, mimi bado naweza weka by election na bado ni campaign na bado ni win. Another fact, DCP led by Rigathi Gachagua is not fielding a candidate. Instead, hii chama ya DP, Democratic Party ya Muturi ndio ina field candidate and Riggy G is backing that candidate. What is the motive of Riggy G behind backing that MP? Asikudanganye akwambia ati hataki kura ya Wakikuyu igawanyike ama kura ya Mount Kenya igawanyike. Hapana. The real purpose and the real intention behind that decision is to deny Jubilee. Jubilee Party is to deny Jubilee Party relevance in the Mount Kenya politics. So the game will be between DP and DCP Kenya. So Jubilee will be like a third option for the Kikuyu people. Now you get the point, right?
Alafu pale Mbeere North, Kindiki wamekutana na Muthende. If you know what I mean. God damn it.
Ni fire si fire. Fire si fire. Kindiki, get creative bana. Wacha kucopy Riggy G. Si mlisema hana impact? Wacha kucopy Riggy G bwana. Get creative with your campaigns. Also, hiyo ya kusema sijui Mbariri ametukanwa, hiyo jina Karinda tunajua ndo alitumia akifanya campaign, so hajatukanwa. Mtafute strategy ingine. Anyway, hiyo wheelbarrow tulisema hapa mlimani tunaifukuza. Yeah? And wait for it. Waenda unasimama mahali, unaenda kusema ati leo unaongezea token. Ni vizuri, wacha watu wa Mbeere wakule vizuri. Yeah? Because kiatu ya ndugu yako mkubwa ikitolewa huwezi toshea no matter how much you try. Also, nyinyi wote, the UDA camp, you cannot be trusted with the leadership in Mount Kenya again. And it has nothing to do with Riggy G's impeachment. Word on the street, wanasema hata mungemuimpeach and protect home, hakuna mtu angekuwa na shida na nyinyi. But you all chased the elder brother out ndio muweze kudestroy our home. The good thing is the mountain did not give birth to only two or three sons. It doesn't compromise of you, Ichung'wah, and the rest of the two-term brigade. Hii mlima iko na wanaume tosha, and they are in millions. So if you fail, we raise other ones. Yeah? So hiyo campaign strategy, Riggy G, though he also copied from Matiba, bana, get creative. Stop doing what he's doing. Mtu aliamuka 6 ameenda kukunywa chai, wewe unaamuka saa 5 unaenda kukunywa chai, yeye amerelax, eka habe. Akiria story. Ai, Riggy G. Lakini Riggy G tulisema hakuna cha hicho. You don't bring guns kwa vita ya visu bana. But charaza wao, kimbiza wao kama baiskeli ya kuibiwa. Hiyo wheelbarrow ihame hapa mlima kabisa. Kabisa. Juu hata sijui Kindiki wanakuja kutuambia nini? Yeah? Kindiki mnakuja kutuambia nini? Wewe ulikuwa hapo, nyinyi ndo mlituma Itumbi aletee watu sukuma wiki. Yes. Nĩ tarĩ thungura. Ithuĩ twĩ mbũkũ ithuĩ, unaona watu wa mlima wakikaa wa sungura, mũkĩrehagira andũ irio, mũkĩnyua cai thaa 5. Get creative, eh? Fanya kampeni yako, wacha kucopy bana. We understand, eh? And also you are a lawyer. Hebu tell me if it is right for Ruku to be campaigning. Also Kindiki, are you deputy president wa Mount Kenya ama Kenya yote? As far as I know, kuna two, three more places kuna by election. Unafanya nini Mbeere? And you're saying you're going to camp there until the 28th. Toka mlima enda. That is the reason Riggy G was impeached. So hata ukicheza unafaa kuwa impeached because you are being tribal. Umekuwa deputy president. Oh, I'm sorry. Nilisahau wewe si deputy president. You are just the weapon fashioned against the Mount Kenya unity. And you will not succeed. Wewe fanya kampeni zako. Kampeni zenyu zote ni kutukana Gachagua. Ni kama Gachagua ndo anataka kuchaguliwa. Ha? Sasa huyo Wamuthende wenyu mtakaa na yeye, mumrudishe Nairobi because he is not even a registered voter in Mbeere. His vote is in Mombasa.
And you want him to be voted by the people of Mbeere. Nakuwa funny tu. I have seen fools, but you see the two-term brigade in Mount Kenya, next level.
Forget what the media has told you. The candidates wa Mbeere North ni wawili tu, two only. And it's not who you think it is. Candidate wa Mbeere North ni Gachagua versus Soprano. Hao wengine sijui, hao wengine ni tu, the actual people who are on the ballot doesn't even matter. At this point, the people who are on the ballot, huyu sijui Leonard Muthende wa UDA na huyu Newton Karish wa DP. Those guys are, hao ni by the way. Candidate ni hawili. This is a duel between Gachagua versus Kindiki. Okay? Ni ha wawili, wawili. Hey, did you guys see Gachagua canvassing? The guy was canvassing. Ako door to door. He's door to door. Oh my God, this is serious. I think this is the kind of battle that is kind of do or die for both of these people. Ni do or die. Kwa sababu Gachagua has to win and Kindiki has to win. Gachagua has to win to prove that he is really the kingpin of the mountain. Right? Kindiki has to win. Kindiki has to win to prove that he can earn his keep, to earn his keep, to prove that he actually has something to bring to the table. Right? So, farasi ni wawili? Ni wawili. Hey, November 27th will be hot. Hot. Hey, I cannot wait to see what's going to happen. Me, I have no horse in the race. Personally, I have no horse in the race. I am not a supporter of either one. I'm not a supporter of either one. Lakini, I am here for the drama. I'm here for the drama. That Mbeere North competition is going to be, I think it's going to be iconic. Sasa, Soprano akishindwa, kai, kutaenda aje? Hey, atalala wapi? We! Stay locked. Stay locked to Mbeere North. November 27th. Let the drama come.
Akipewa Mwakenya, eh? Huwa anabadilisha badilisha maneno, anabadilisha badilisha Kizungu. Si kucopy kila word venye iko kwa Mwakenya. Wewe unabadilisha kwa sababu hii Mwakenya ni kusambaziwa, umesambaziwa. Pale pale Mbeere North kwa kampeni, kuna mtu amepewa Mwakenya. Kuna mtu alipewa Mwakenya kutoka jana asubuhi. Na naona anakopi kila kitu. Mpaka jina. Eh? Hii ndio ubaya wa kukaa kwa darasa karibu na mtu huu. Eh? Yeye akuangi na strategy yake, akuangi na idea yake. Eh? Wewe mnakopi sana bwana, mnakopi sana. Eh? Mtu akuje na nikikupea Mwakenya wewe kuja na kaidea kengine, unajaribu kubadilisha some words. Eh? Tutashikwa. Mnajua ni nani anakopi. Mimi sijasema mtu, mnajua ni nani anakopi. Watu wa Mbeere North. Haya.
Wamuthende ni fire, si fire? Wamuthende ni fire, si fire? Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende.